Uhali gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV. Leo kwenye Nyundo Exclusive, Nyundo Habari, tuko na habari ambayo imeweza kushika hatamu kwenye engo tofauti tofauti za kijamii pamoja na kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na WhatsApp na huku pia YouTube, ambako unachotakiwa kukifanya ni kuweza kusubscribe channel yetu ya Nyundo TV na kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata habari zote kwa wasaa husika. Kubwa lililojiri leo ni kuhusiana na Lulu Diva, msanii wa kizazi kipya akitokea kwenye ustawi wa Bongo Flava. Msanii huyu ambaye amekuwa akifanya vizuri kwenye vibao vyake kadha wa kadha, ikiwemo kile cha Shetani ama Jini ambaye amepiga hivi karibuni na Dulla Makabila. Na sio tu hiyo pia kuna ile ambayo alitamba nayo kibao cha Hauna Maajabu na nyingine tofauti tofauti ikiwemo aliyopiga na Lava Lava. Hivi karibuni amekuwa akihusishwa na skendo tofauti tofauti, ila hii ya sasa imekuwa ni kubwa zaidi. Kubwa zaidi kutoka kwa Lulu Diva mpaka hii leo ni kuvuja kwa video yake ya utupu ama video chafu, video ambayo inaweza kumshushia hadhi, heshima pamoja na vyeo kadha wa kadha kwa watu ambao pengine walikuwa wakimheshimu ama kushindwa kutunza stara zake na nyara zake kiasi cha kufikia kuvuja ama kuleak kwenye maeneo tofauti tofauti, ikiwemo source kubwa ambayo imeweza kuwafahamisha watu ama ambayo sisi tumeweza kupata kutoka kwake ni Mange Kimambi app. Kupitia ukurasa wa Instagram wa dada wa taifa, na hapa namzungumzia Mange Kimambi, ndiye ambaye ameweza kupost na kutuambia kwamba yeyote ambaye ameweza kujiunga na app yake basi ni moja kwa moja aweze kuchuni bando lake na kuweza kuingia humo, maana amepost connection ya dada Lulu Diva, mwanadada huyo ambaye hivi karibuni alikuwa pia akihusishwa na skendo ambayo ya mirahaba, kitu ambacho aliweza kulalamika kwa kiasi kikubwa na watu kuweza kumuonea huruma na pengine kumkingia kifua kwenye engo tofauti tofauti. Kwa safari hii natamani kuona wale ambao walikuwa wakimkingia kifua wakitoa maoni juu ya hii video ambayo iko sasa. Maana watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni kwa nini watu wamekuwa wakijichukua video, ama ni kitu gani ambacho kinawasababisha kuchukua video, ama pengine baada ya kuchukua video ni zipi sababu ambazo zinafanya kwamba baada ya kuchukua video ile video hutumika kufanya nini, ama video hutumika kama nini baada ya kufanya tendo hilo ambalo watu hufanya faragha. Na kwa tamaduni zetu za Afrika tendo hilo hufanywa na watu wawili pekee ama watu ambao wako faragha bila hata ya kuwajuza wengine wala kutoa kero kwa wengine. Maadili yetu hayaruhusu kitu hicho. Ni kama unavyoona hapo kwenye hiyo video inaweza kupita hapo juu, na pengine nitaiacha kwa dakika 0 uisikie na umsikie Lulu Diva mwenyewe, na huku akionekana hapo Lulu Diva akijirekodi, kwa maana kwamba yeye ndiye mridhiaji wa hiyo rekodi. Japo hatujainasa sura ya moja kwa moja ya kidume ambaye amekuwa naye kwa siku hiyo ama ambaye yuko naye kwenye video hii ambayo inapita hapo juu, ambao unaweza kuiona hapo, kidume ambaye anafanya naye kwa kitu bado hajafahamika mpaka hivi sasa, ila tupo katika udukuzi wa moja kwa moja kuweza kufuatilia moja kwa moja kumjua ni nani ambaye alikuwa naye. Wengi wamekuwa na maswali tofauti tofauti, wengine akiwahusisha watu kama Richard Mavoko, wengine wakibet kwa Lava Lava, na wengine kwa watu wengine tofauti tofauti, kwa maana kwamba au miongoni mwao ni waliowahi kuhusishwa kimapenzi na msanii Lulu Diva. Lulu Diva ambaye hivi karibuni aliondokewa na mama yake amekuwa akifanya kumbukizi tofauti tofauti juu ya mama yake, na amekuwa akidondosha machozi kiasi cha kuwaliza na wengine kumuonea huruma kubwa na kumsihi na kumfariji. Natumaini kuona kwamba je, waliokuwa wakimfariji kwenye hili watasema nini, ama ni kitu gani ambacho wanakwenda kumwambia Lulu Diva kwa kile ambacho amekifanya. Hii imekuwa sio mara ya kwanza kwa wasanii wa Bongo Flava, sio tu Bongo Flava bali hata kule Bongo Movie kufanya vitendo vya aina hii, na huku ikipotosha maadili, kwa maana ya kwamba wao ni vioo vya jamii, kuna watu wanajiona kupitia wao. Hivyo basi kufanya hivyo inamaanisha kwamba wanakwenda kuhalalisha matendo hayo machafu ambayo yanapingwa vikali na serikali yetu ya Tanzania, na sio tu serikali ya Tanzania bali maadili, mila na desturi zetu miongoni mwetu wengi wetu ni kwamba haziruhusu kuonyesha matendo yako ya faragha kwenye hadhara ya watu tofauti tofauti, ikiwemo kwenye mitandao ya kijamii na nje ya mitandao ya kijamii.
Kusema hayo ama kupitia hilo, Luludiva mwenyewe mpaka hivi sasa tumemtafuta kwenye simu, hajazungumza chochote, ingawa wengi wamekuwa wakiripoti kuwa Mange Kimambi ni kama anawadhalilisha baadhi ya watu. Ila kabla hujamshutumu Mange Kimambi kuwa anadhalilisha watu, jiulize, je, aliyechukua video alikuwa anataka kumuonesha nani? Na ni kwa nini hajichukue video hiyo? Ni maswali ambayo unaweza kujiuliza wewe binafsi. Na kama aliweza kuchukua video hiyo na kumuonyesha mtu fulani, je, baada ya kumuonyesha kwa nini aliendelea kubaki nayo? Na chochote ambacho kinakopo kwenye mfumo wa video ambao unaweka kwenye simu, basi jua muda wote saa yote unaweza kuleak kutokana kwa matatizo tofauti tofauti, kuibiwa simu ama kuacha simu on na mtu mwingine akaichukua akaweza kuona. Kuna matatizo tofauti tofauti, images tofauti tofauti ambazo zinaweza kutokea. Hizo ni miongoni mwao ambazo zinaweza kusababisha video yako kuleak ama kuonekana na watu wengine kisha kuona faragha zako. Na pia sioni sababu kubwa ambayo inaweza kukufanya wewe ujirekodi video ya faragha kiasi cha kwamba ina leak na kuweza kutoa maneno machafu ama kutoa maneno ya kutia huruma baadaye. Hivyo tunaiomba serikali ya Tanzania iweze kuingilia kati, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iweze kuingilia kati matendo ya aina hii ambayo yanafanywa na watu ambao pengine hawakustahili ama walistahili kufanya vizuri ili watu waweze kuwa mfano ama wawe mfano wa kuigwa kwa wengine. Tumekuwa tukishuhudia hivyo mara kwa mara. Wapo ambao walionywa vikali, lakini sasa hii tabia inaonekana kuwa ni endelevu na inaendelea kiasi cha kwamba kunakoelekea ni kama itakuwa ni jambo la kawaida. Na sio tu jambo la kawaida, ni hatujui kwa namna gani watu hao hufaidika baada ya kufanya vitu hivyo, na hatujajua ni hasara gani ambazo wanakutana nazo pia, ingawa hasara ziko wazi wazi kabisa, ikiwemo ile ya kupotosha maadili, kushushwa heshima na baadhi ya vitu vingine vingine. Siku hizi kumekuwa na trend tofauti tofauti, wengine wakifanya biashara za video za aina hiyo. Tumekuwa pia tukifahamu hayo, maana kwamba wapo watu ambao ukiingia hata Instagram wamekuwa wakicomment kwamba je, unahitaji kuona video yangu hivi na hivi hivi na hivi. Pengine labda tumekuwa tuna maswali zaidi, ikiwemo mimi mwenyewe najaribu kujiuliza, pengine wao ni miongoni mwao, au pengine wale ambao wanasema wanataka kulipwa baada ya kuonyesha video za aina hiyo, pengine hata wao basi hulipwa baada ya kufanya video hiyo. Je, wasanii wetu wa Bongo Flava pamoja na Bongo Movie wana umaskini kiasi hicho, kitendo cha kufanya video zao za faragha ama video za ngono ili kuweza kujipatia kipato, ama kuna lipi ambalo lipo kati? Tumekuwa tulishuhudia video ya Nandy akiwa na Nenga kwa kipindi cha nyuma, Amber Rutty, tunazungumzia pia Menina, tutamzungumzia pia ni wengi ambao nitaenda kuwataja mpaka list itakuwa ni ndefu zaidi, ila hao ni miongoni mwao, na pengine wengine walichukuliwa hatua kali zaidi na wengine waliweza kuponyoka kwenye mdomo wa mamba. Hivyo basi haya sio kufumbia macho kama jamii ama mimi mtangazaji ambaye naripoti kwako wewe kwa mwanajamii. Hii si tendo zuri na tujitahidi kukemea haya ili aweze kuondokana na kwetu, kwa maana inaweza kupotosha kizazi chetu, kwa maana kwamba wapo ambao ni role model wao Luludiva kwa matendo ambao wanafanya, pengine na wao watatamani kufanya hivyo, ama baadaye kufanya anaweza kuhimiza wengine kufanya, na baadaye huja fulani alifanya ila hakufanywa hivi, na pengine tukaanguka kwenye lawama nzito za kupotosha jamii zetu. Ewe msikilizaji, mtazamaji wa Nyundo TV, una kipi cha kutoa maoni hapo, ama una mtazamo gani juu ya hilo ambalo limeweza kutokea, ama ni kipi mchango wako juu ya hivi ambavyo vinatokea kiasi cha kwamba mpaka hivi sasa matendo hayo yamekuwa yakikithiri? Ni mimi Linyo 169 aka Kaka Presenter, nikutakia usikilizaji na utazamaji mwema. Shukran.